The beautiful day is the beautiful day. Leo bwana tuna uzinduzi mkubwa sana wa dada yetu Shishi. Leo tunaenda kupata makulaji yote hapa. Leo tuko na brother yetu Lomi na tutaenda kuzungumzia kwanza siku ya leo yeye anaizungumziaje. Habari yako brother?
Habari yangu mimi nzuri kama mnavyoona, mambo yako vizuri alhamdulillah. Yeah.
Okay, kwanza hongereni, najua mapambano yalikuwa mengi sana toka Januari mpaka leo hii kutimiza lengo kama hili, tunatakiwa tumshukuru Mungu sana.
Mungu mkubwa sana, na ukimuomba usipokata tamaa anafanikisha kama hivi unavyoona ndugu yangu. Yeah.
Kwanza tunataka tufahamu, tulijua kulikuwa na mambo mengi ambayo mmekutana nayo, lakini still mmepambana nayo. Lakini kwenye kuandaa kitu kuna taratibu ambazo mlipitia. Tunataka tufahamu mpaka leo hii mmetimiza hili. Taratibu gani ambazo unaweza kusema ziliwavunja moyo kabisa na kusema hii issue inakuwa ngumu sana?
Mimi nadhani hakuna taratibu ambayo ilituvunja moyo kwa haraka. Nadhani hakuna taratibu ambayo ilitukwamisha sana. Kitu pekee ambacho nadhani kilituteteresha ilikuwa ni ile oda ya siku 3 kuhama pale tulipotoka. Nadhani katika safari yetu yote ni oda ile ya siku 3. Lakini pengine tunashukuru Mungu, kama unavyojua Shishi ni mtu wa watu, anaishi na watu vizuri. Kwa hiyo sehemu nyingi tulizoenda kutaka msaada basi tulisaidiwa kwa haraka tu. Lakini ile oda ya siku 3 kidogo ile ndio ilituteteresha. Ingawa ndio hivyo, Mwenyezi Mungu amesimama na sisi. Yeah.
Una swali?
Kwa namna moja ama nyingine tumekuja kuona kuna Shishi Food imefunguliwa maeneo haya. Ni kwa kivipi Shishi Food ya mara ya kwanza na mara ya pili zinafanya kazi? Au tutegemea mara ya kwanza imefungwa, tunatumia hii au tunatumia zote kwa pamoja?
Ile Shishi Food ya mara ya kwanza ambayo ilikuwa iko Ada Estate, ile kwa bahati mbaya ile imevunjwa, tukapisha ujenzi wa hospitali.
Ya Daesh. Hospital.
Unajua maeneo haya ni maeneo ya serikali. Kwa hiyo wanapokupa wanakupa na masharti yao kwamba tunakupa eneo kwa sababu sasa hivi hatuna kazi nalo, lakini ikitokea muda wowote tunalihitaji basi tutakwambia uhamishe vitu vyako, na ndio maana masharti yao usitengeneze vitu permanent, watengeneza vitu temporary. Si umeelewa? Na wao mkataba wao ni mwaka mwaka, umeelewa? Unalipia mwaka, sio unalipia miaka 5, ni mwaka mwaka mwaka, hii kwa sababu kitokea chochote wanaweza kukutoa kwa muda wote. Kwa muda wote unapokuwa kwenye maeneo hayo unatakiwa uwe tayari umejipanga kwamba unajua kwamba anytime. Lakini mara nyingi pia Mwenyezi Mungu anabariki, unaweza kujikuta umekaa miaka 5, 7, 10, umeelewa? Which unakuwa tayari umeshatengeneza kama ni faida kama ni nini. Yeah, lakini ile ya kwanza imevunjwa.
Mimi nikuulize tu kwamba mlichagua nyewe wenyewe hapa ama mlichaguliwa? Yaani kwamba labda mlionyesha maeneo mengine mengine mkachagua hapa ama mlipewa tu moja kwa moja hapa?
Unajua maeneo ya serikali huwezi kuchagua kwa sababu sio yapo mengi sana kihivyo, hasa kwa mjini. Kwa sasa hivi maeneo mengi ya serikali yaliyokuwepo nadhani ni ya nje nje ya mji. Lakini ya ndani hapa kama Sinza, sijui Magomeni, labda Masaki ni machache. Kwa hiyo kusema nachagua hili, wao wenyewe tu. Bwana mimi unaenda unaandika barua ya maombi na nini, watakuonyesha kwamba tuna hapa, tuna hapa, tuna hapa. Basi katika hayo wewe unataka lipi hapa? Bwana mimi naona hili. Sawa. Lakini sometimes pia wana utaratibu wao. Wanakuambia baba unaweza wewe ukaangalia angalia. Kama utaona eneo empty njoo tuulize kama ni letu, tutakwambia letu, afu tutakwambia utaratibu wa kufuata. Yeah.
Kwa hivyo tutegemee Shishi Food kwenda mikoani zaidi au tutegemee Shishi Food kubaki Dar es Salaam?
Mpaka sasa hivi Shishi Food iko Dodoma. Sijui kama unayo hiyo taarifa, unayo? Kwa mpaka sasa hivi Shishi Food iko Dar es Salaam, iko Dodoma, lakini Dar es Salaam ndo branch kubwa. Mwenyezi Mungu akijalia tulikuwa tunataraji itufikie Arusha na Mwanza. Basi nadhani mikoa hiyo tuwe hapo tumemaliza kabisa.
Tuwe tumemaliza kabisa yani. Je, kama tukapata kipato zaidi, hatuwezi kuongeza Shishi Food mikoa kama Moshi, Tanga, Tabora?
Inshallah hizo sasa ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kama zitazidi zaidi basi tutaongeza zaidi, lakini kwa sasa tulikuwa tumewaza Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na Mwanza. Yeah.
Okay, Brother Lomi, kumekuwa na hizi za hapa na pale kuhusiana na mahusiano, lakini tumeona still na dada yetu mmedumu sana. Kuna changamoto nyingi na imani mmekutana nazo kwenye kupambana, kwenye kuwa pamoja. Tunataka tufahamu sasa kwenye familia yako wewe, unaishi na msanii, changamoto zipi ambazo unasema da nikiwa nazipata kwake zinanikata sana?
Bwana mimi kwenye familia sasa unaongelea watu wa familia yangu. Yeah. Wananipa changamoto gani?
Hapana, yani namaanisha Shishi, tunafahamu ni msanii na watu wengi wanasema ukiishi na msanii kuna mambo mengi ambayo unaweza kukutana naye. Brother Lomi, wewe ni mpiga picha na ni mpambanaji tu.
Ndio.
Tunataka tujue sasa kwa Shilole, mambo gani ambayo unakutana nayo muda mwingine anakukata sana?
Kiukweli vitu vinavyokata kuishi na mtu kama Shishi ama kuishi na mtu maarufu ambaye anajulikana kwenye sehemu husika, Vikwazo mara nyingi vinakuwa ni hivyo hivyo tu kwamba mnapokwenda sehemu sasa mnakuwa sio nyinyi. Yaani private yenu nyinyi inakuwa ngumu sana mnapokwenda sehemu labda ya watu wengi. Unaelewa zile, huyu kataka kupiga naye picha, huyu kafanya hivi, anajuana na watu wengi, huwezi kuzuia hilo. Wengine wanaume wana mahela mengi, wengine boy wanakuzidi. Watu wamekaa wameenda gym kweli kweli. Lakini mwisho wa siku unabaki tu kumshukuru Mungu kwamba unajua kabisa niko na mwanamke wa aina gani, niko na mwanamke ambaye anajielewa, niko na mwanamke ambaye sijui unanielewa, ambaye ameshaacha, yani ameshavuka huko. Unajua kuna namna ambayo Shishi ameshavuka. Sio kwamba labda alikuwa yeye ni malaika sana, alishakosea sana nyuma, lakini kuna miaka ambayo aliamua kubadilika mpaka kubadilika totally. Umeona? Kwa hiyo changamoto nadhani ni hizo tu. Unajua wanaomtongoza ni wengi, unaelewa? DM nyingi, yani changamoto nyingi, yani kila mtu anatamani kuwa karibu na Shishi kwa namna moja ama nyingine. Sasa ukiona mwanamke ambaye ana akili vizuri, maana yake anaweza akakuona una thamani. Lakini mimi nashukuru Mungu, bado thamani yangu mimi kwa mke wangu iko pale pale. Nadhani uliona hata kwenye kula keki alisema silishi mpaka mume wangu aje hapa. Umeelewa? Thamani yangu mimi iko pale pale, kwa hiyo ndio maana tunaendelea kudumu na mimi namheshimu na namwacha aishi maisha yake, hasa nikimkuta na watu wake, najua watu wake wafanya biashara wenzie, wasanii wenzie, sipendi kuingilia. Umeelewa?
Okay, nataka nifahamu pia, umekuwa ukiwakataza sana watu wasio wanamuataki sana Shilole, hususan tuliona Uchebe alizungumza mambo tofauti, ukaenda ukaonyesha kama una hasira fulani hivi, ukupenda kile kitu. Kwa nini unaamua sana kuwaweka mbali watu kama wale ambao ma ex zake?
Unajua ex ni exit. Sio, umeelewa? Yaani ushatoka.
Shatoka ya.
Kwa hiyo haina mambo ya kurudi rudi. Sio, umeelewa? Na sikwambii mtu bwana. Hakuna urafiki sijui kati ya, yani hata kama wewe nakwambia una mwanamke wako eti ana urafiki na ex wake. Mua huwezi kufanya mkongoja. Kuna siku utasema ngoja ni ukate kidogo ni yule. Kwa hiyo nadhani unajaribu kuweka boundaries, mipaka. Umeelewa? Kwa sababu ushakuwa ex. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ma ex zangu pia siwezi kusema eti ndo niko nao karibu kivile. Wangekuwa labda wana mtoto tungesema wana mtoto, kwa lazima kuna co-parenting, lakini hawa hawana kitu chochote. Kwa hiyo hakuna haja ya kwanza kufuatana fuatana, kuongeleana ongeleana, sio kupeana pole, kufanyaje mambo ya uongo uongo tu hayo. Umeelewa?
Tutarajie sasa familia ya Bwana Lomi Slidi na Shilole kuweza kupata mtoto, kwa sababu tumeona mmekaa muda mrefu, chemistry imekuwa nzuri sana.
Mimi naomba dua zako ziwe za kheri, kwa sababu na sisi ndo tunachokiomba. Sijui umeelewa? Sisi ndo tunachokiomba, na unajua mtoto ni Mungu ndo anaamua. Unajua kuna vitu kwenye hii dunia Mungu ametufanya tu vicontrol, na kuna vitu anavicontrol yeye. Umeelewa? Kama riziki, siku yako ya kufa, siku yako ya kuzaliwa, umeelewa? Hizo ana control yeye. Kupata mtoto yeye ana control yeye hizo. Kwa hiyo hata ufanyeje, lakini yeye kwa sababu ndo control ya vitu hivyo kama vitatu vinne hivi kaviweka kwa upande wake. Kwa hiyo sisi tunamwachia yeye, lakini sisi tunahangaika kupambana kutafuta mtoto. Huku tunamuomba yeye kwamba bwana tunamuomba mtoto.
Sawa, Baba Levo ni mmoja wa familia yenu na tunawishi leo hii kuwepo hapa kwenye Shishi Food mpya kabisa, lakini ni mtu ambaye alikupigania sana kwenye mahusiano yako, na naweza nikasema ni kijana ambaye aliwahi kuweka mambo mengi sana juu yako na kusema Shilole hawezi kutoka tena kwa Lomi. Hebu tuambie Baba Levo aliona nini kwako?
Unajua Baba Levo ni, mimi nataka nikwambie, pamoja na kwamba watu wanamuona Baba Levo miausho, chawa, sijui nini, maneno mengi, wanamuona kama mtu fulani miausho. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Baba Levo ni binadamu mwenye akili mno. Na hakuna ambacho anakifanya ajui kama, yani ajui sababu ya kukifanya. Yaani kama nyinyi wenyewe waandishi mtakuwa mnaweza kusoma watu psychologically. Yaani kila anachokifanya Baba Levo anaelewa kwa nini anakifanya. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mtu mwenye akili kubwa huwa anamrecognize mwenye akili kubwa. Baba Levo ameshakaa na Shishi muda mrefu, ameshakutana na wanaume zake wengi ambao ameshawahi kuishi nayo Shishi. Lakini alipokutana na mimi ndo akajua hiki kichwa. Sijui umeelewa? Hiki kichwa na watafika mbali.
Yeah.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu tunaenda mwaka wa 4. Mungu atupe miaka mingi zaidi na zaidi inshallah.
Okay, hapo hapo kwenye kukuangalia umezungumza kwamba Baba Levo ni mtu wa ajabu sana. Tunaona pia kwa Diamond Platnumz amekuwa anamwamini sana Baba Levo na amempa nafasi kubwa pia hata kuwa mtangazaji. Mwanzo alikuwa kama mshikaji tu, lakini tumeona sasa hivi Diamond amemwamini na kumpa kipindi kabisa. Wewe unaona kitu gani Baba Levo kinaendelea kuongezeka kwake kila siku?
Ndio maana napenda kurudia tena sentence yangu. Yaani unaona kila anachokifanya Baba Levo chochote, hata kama ukikuta kama mtu katika mitandao, yani anajua anachokifanya. Kwa hiyo Diamond, kwa sababu na yeye pia ni mtu mwenye akili kubwa. Kwa hiyo alivyomwangalia mtu mwenye akili kubwa, nimekwambia anamrecognize mwenye akili kubwa mwenzie. Unaelewa? Kwa hiyo mwangalia kana Hii huyu master, si umeelewa? Ndio maana akafanyaje akawa naye. Yaani siku zote Baba Levo watu wanamuona miausho, lakini ni mtu ambaye anajua anachokifanya kwenye chochote. Umeelewa? Mimi watu washani attack sana kuhusu Baba Levo.
Yeah, sana.
Nakuchukulia mkeo huyo na nini? Lakini mimi najua. Yaani si umeelewa? Kwa hiyo mimi kwa sababu najua ndio maana sipati shida. Yeah.
Okay, nataka sasa kwa Shilole hapo, nataka unitajie mambo matatu ambayo huyapendi kwa Shilole au huwa akiyafanya anakukwaza sana. Mambo matatu tu.
Ni binadamu, akosi mapungufu. Lakini mapungufu yake ni machache zaidi ya mazuri yake. Kwa hiyo yananifanya hata mapungufu na kuwa nayasahau. Kwa hiyo hata ukiniambia vitu matatu ambavyo sivipendi na kuwa nashindwa kuvisema kwa sababu mazuri ni mengi zaidi, mazuri ni mengi zaidi.
Watu wana